Hapo zamani za kale, huko katika bara Arabu, aliishi mtu mmoja, mke wake na mtoto wake aliyeitwa Aladdin. Baba huyo alikuwa ni mfanyabiashara katika soko. Aladini alikuwa akipenda sana kucheza sokoni ambapo baba yake alikuwa akifanya biashara. Baada ya miaka kadhaa, baba yake alianza kuumwa sana. Hatimaye alipoteza maisha. Mama yake Aladdin alikuwa na wasiwasi kwamba vipi wataishi kwa vile mumewe ameshafariki tayari. Lakini Aladini siku moja alimwambia mama yake,
Mama, usiwe na wasiwasi, nitazifanya kazi zote alizokuwa akizifanya baba.
Basi mama yake alishukuru sana na akamwambia Aladini awe mwangalifu. Siku moja wakati Aladini akiwa sokoni kwake, alikuja mtu na kumwambia, pole sana kwa kifo cha baba yako. Nilikuwa nje ya nchi, kwa hivyo sikuweza kuhudhuria. Kwani wewe ni nani? Mbona sikufahamu?
Mimi ni mjomba wako na ninaishi nje ya nchi kwa muda mwingi sana.
Nimekuja leo kukujulisha kwamba kuna sehemu kuna hazina. Hazina hiyo umeachiwa na baba yako. Ni mjomba wangu. Babangu aliniambia zamani kuhusu wewe. Haya, twende.
Sawa, wacha twende. Basi yule mtu akamchukua Aladini, wakapanda katika ngamia na kuelekea kwenye hazina ambazo alizozisema. Wakatembea usiku na mchana hadi wakafika sehemu ambayo ina majabali mingi sana katika jangwa. Waliposhuka,
Yule mtu akalisukuma lile jabali, chini yake kulikuwa kuna shimo.
Teremka katika hili shimo. Utakapofika chini, utakuta kuna mali nyingi sana. Tafadhali usije ukachukua kitu chochote, kwani utakufa. Endelea na safari yako hadi utakapofikia kuna sehemu kuna buli. Hilo buli ni la dhahabu. Tafadhali lichukue, mwaga maji yake, kisha niletee.
Basi Aladdin kwa vile alikuwa ni mdogo akapenya katika lile shimo hadi kule chini. Alipofika chini akakuta kwamba kuna bustani nzuri sana. Akaanza kugusa matunda ili apate kula, lakini kila alichokigusa kiligeuka kuwa ni dhahabu au almasi. Aladdin akasema, wacha nichukue hizi almasi na dhahabu kwanza. Akazikusanya akaziingiza katika mkoba. Wakati akiendelea na safari yake, kwa mbali akakuta buli. Akaenda akalichukua lile buli, akamwaga yale maji na kurudi kutoka nje katika lile shimo. Lakini alipofika katika lile shimo ili atoke nje, yule mtu aliyosema kwamba ni mjomba wake akamwambia,
Aladdin, kabla hujatoka nataka nipe hilo buli.
Aladdin alishangaa akamwambia, lakini nisaidie kutoka kwanza, halafu nitakupa.
Nasema nipatie hilo buli sasa hivi. Kama hujanipatia basi nitakufungia, hutotoka tena katika hili jabali. Si.
Aladdin aliposikia maneno yale akajua kwamba yule mtu hajakusudia uzuri. Basi yule mtu alikasirika, akafanya uchawi, akalifunika lile shimo. Aladdin akabakia chini katika lile shimo na akaanza kuita, mjomba, mjomba, nifungulie. Lakini kulikuwa hakuna majibu. Aladdin akasema, najuta kumwamini huyu mtu, nitafanyaje mimi? Vipi nitafika nyumbani? Basi yule mtu aliondoka zake na Aladdin akabakia katika lile jabali.
Huko nyumbani Mamake alikuwa akimtafuta kila siku bila mafanikio. Siku moja aliona kitu kinang'ara, akakisogelea. Kufika kumbe ilikuwa ni pete ya dhahabu. Akaichukua na kuivaa.
Basi alipokuwa akilalamika na kuigusa ile pete, akatokezea mtu mkubwa akamwambia.
Omba kitu chochote ulichotaka, lakini kumbuka, una maombi matatu tu.
Aladdin akamwambia, nirudishe nyumbani. Basi ghafla akajikuta kwamba ameshafika nyumbani kwao. Akaingia ndani na mama yake alimuona, alishangaa sana na kushtuka. Aladdin, ulikuwa wapi siku zote? Nimekutafuta hadi nimechoka. Mimi nilifikiri kwamba tayari umeshakufa. Basi Aladini akamweleza mama yake yale yote yaliyompata, kisa cha yule mtu aliyosema kwamba ni mjomba wake. Mama yake akashangaa, lakini huyu mtu anataka buli hili ambalo limechakaa sana. Basi mama yake wakati analijaribu kulisafisha, mara akatokezea jini mkubwa sana.
Master, ombeni chochote mnachokitaka.
Kwani wewe ni nani? Yule jini akawajibu,
Mimi ni jini, nipo hapa kwa ajili yenu.
aha, kama ni hivyo, sisi ni maskini sana na tulikuwa tunahitaji chakula, hatuna chakula chochote humu ndani.
Msiwe na wasiwasi kabisa, nitakupatieni chakula cha kutosha.
Basi yule jini akafanya uchawi na wakapata chakula cha kutosha kabisa. Siku zikapita. Siku moja Aladini akiwa sokoni kwake, mara likatoka tangazo kutoka kwa watu wa mfalme. Tangazo: tafadhalini fungeni nyote maduka yenu, mtoto wa mfalme wa kike anapita. Yeyote atakayemtizama basi atahukumiwa kifo. Aladdin alishangaa, mtoto wa mfalme wa kike sijawahi kumuona. Basi akajificha katika mapipa. Yule mtoto wa mfalme kupita, Aladdin alishangazwa na uzuri wake na akasema, lazima nifanye njia ili nipate kumuoa. Sijapata kuona mtoto mzuri maishani mwangu kama yeye. Basi Aladdin akarudi nyumbani kwao. Mama, leo nimekuta mtoto wa mfalme, nataka uende ukaniposee. Hivyo nadhani mfalme atakubali.
Mimi nipo tayari. Wewe nenda tu katika kasri na nenda kaniposee. Chukua baadhi ya hizi dhahabu umpelekee.
Basi mama yake akachukua zile almasi akenda mpaka kwa mfalme. Umefuata nini hapa?
Asante sana mfalme kwa kunikaribisha. Nimekuja kumposea mtoto wangu. Amependezwa na mtoto wako na anataka kumuoa.
Ha ha ha. Yaani mtoto wako aje amuoe mtoto wangu mimi? Hilo halitowezekana. Na una kitu gani mkobani? Hizi ni almasi sultani. Zipo nyingi tu kama hizi, ikiwa harusi itakuwepo. Almasi hizi sijapata kuziona hata siku moja. Sasa ikiwa kweli mna nia ya kumuoa mtoto wangu, nataka watumishi 40 wenye kubeba sahani 40 zenye kujaa almasi kama hizo. Sawa mfalme, ujumbe umefika. Basi akaelekea nyumbani na kupeleka ujumbe kwa mtoto wake.
Nimefikisha ujumbe wako kwa mfalme na anataka watumishi 40 wenye kubeba almasi kama hizi. Tumpelekee, kisha hapo ndipo atakubali umuoe mtoto wake. Usiwe na wasiwasi mama, hilo ni jambo rahisi tu. Basi Aladini akaenda akachukua lile birika kisha akalipangusa tena. Nataka unipelekee walinzi 40 wenye kubeba sahani ambazo mfalme amezitaka.
Ujumbe umefika. Hilo nitalitekeleza tena sasa hivi.
Basi yule jini akapeleka wale watumishi 40 wenye kubeba zile mali. Mfalme alifurahi sana. Nimevutiwa sana, lakini atakaa wapi na mtoto wangu? Nataka anijengee jumba la kukaa na mtoto wangu. Hapo tena ndiyo tutafanya harusi. Sawa mfalme, nitafikisha ujumbe. Basi alikwenda nyumbani na akampa ujumbe Aladini. Aladini akamwambia vile vile, usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu swala hili. Aladini akalisugua tena lile buli. Tafadhali nijengee kasri kubwa sana mbele ya nyumba ya mfalme. Basi yule jini akafanya uchawi, lile kasri likajitokeza mbele ya jumba la mfalme. Mfalme aliweza kuliona lile kasri akiwa katika dirisha lake. Sasa naomba unibadilishie hizi nguo, unipe nguo za kifahari ili niende nikamuone mfalme. Basi yule jini akafanya uchawi pale pale, Aladini akabadilishiwa nguo zake. Aladini akachukua farasi na kuelekea kwa mfalme. Nimevutiwa sana na juhudi zako. Wewe ni kijana mzuri sana na unamstahili binti yangu. Nendeni kafanye matayarisho ya harusi. Mfalme akatangaza harusi ya mwanawe na Aladini. Ikafanyika harusi nzuri kabisa, watu wengi wakahudhuria na habari zikaenea mji wote. Yule mchawi aliposikia akashangaa, amepataje utajiri wote huu? Itakuwa ameliiba lile buli langu, lakini nitamwonyesha. Basi siku moja akajifanya kwamba anabadilisha mabuli mapya kwa mabuli ya zamani. Akawa anapita mitaani hadi alipofika nyumba ya Aladini. Wakati huo Aladini alikuwa hayupo. Nina mabuli mapya na ninabadilisha kwa mabuli ya zamani. Yoyote aliyokuwa na buli la zamani basi anipatie, na mimi nitampa buli jipya kabisa. Aladini atafurahi sana nikimbadilishia buli jipya kwa buli la zamani. Basi yule mtoto wa mfalme akalichukua lile buli akampa yule mtu. Basi yule mtu akalichukua lile buli akalisugua, lile jini likajitokeza. Wewe ndiyo bwana wangu kwa sasa, kwa vile ndiyo mwenye hili birika. Nataka uliondoshe hili kasri, ulipeleke mbali kabisa, silione mtu. Basi yule jini akafanya uchawi na lile kasri likaondoka na kwenda kulihamisha sehemu ya mbali kabisa ya mji, halikuonekana tena. Habari zikaenea kwamba mtoto wa mfalme amepotea. Mfalme akamwita Aladdin akamwambia, Aladini, ulinifanyia uchawi na kunihadaa ili upate kumuoa mtoto wangu. Sasa jumba lako limepotea na mtoto wangu amepotea. Ninakupa kwa muda siku 3 tu umrudishe mtoto wangu, la si hivyo nitakuhukumu kunyongwa. Aladdin alijua kwamba mtoto wa mfalme amechukuliwa na yule mchawi. Hivyo basi akaanza kutembea usiku na mchana kumtafuta.
Aladini alikumbuka msaada wa ile pete, hivyo basi akaivaa kisha akaipangusa. Alipoipangusa tu, basi yule mtu mkubwa akatokezea.
Omba chochote unachotaka, lakini kumbuka umebakisha maombi mawili tu.
Nataka unipeleke alipo mke wangu na kasri langu. Basi pale pale yule mtu akafanya uchawi, Aladini akajikuta amefika katika lile kasri lake.
Kasri lilikuwa sehemu ya mbali ya milimani kabisa, na hakuna nyumba yoyote na hakuna mtu ambaye angeweza kulifikia. Basi alipochungulia chumbani, Aladini akamkuta mke wake. Akaingia ndani kwa kupitia dirishani. Basi walipoonana wakakumbatiana, wakafurahi kabisa. Mkewe akamhadithia mazila yote aliyokutana nayo na akamwambia, vipi tutatoroka? Aladini akamwambia, usijali, kwani mimi nina mipango. Chukua chupa hii na ingiza katika chai. Akishakunywa tu basi atalala usingizi mzito. Basi Aladini akaenda akajificha nyuma ya sofa. Ilipofika wakati wa chakula, alipoanza kunywa chai tu, basi yule mtu ghafla akaanguka chini. Aladini akatoka kule alipojificha, kisha akaenda zake jikoni, akaipangusa tena ile pete. Lile jitu kubwa pale pale likatokezea tena, na akamwambia Aladini,
Omba unachotaka, lakini kumbuka hili ni ombi la mwisho.
nataka umfanye huyu mtu alale asiamke tena. Basi yule mtu mchawi akalala usingizi mzito kabisa. Kisha Aladini akalichukua lile buli na akalipangusa. Pale pale jini likatokea.
Master, una ombi gani tena leo? Na nitakusikiliza.
Nataka umwondoshe huyu mtu, mtupe mbali sana, asifike tena tulipo, na vile vile uturudishe sote na kasri letu kule kwa mfalme. Jini likafanya kama lilivyoambiwa, likamwondosha yule mtu na kulirudisha lile kasri kule kule. Mfalme alipoangalia dirishani aliliona, alifurahi sana. Aladini na mke wake wakaenda kwa mfalme, wakafanya sherehe kubwa, wakaishi maisha ya raha na starehe. Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu.